The noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon.
Yeah, so guys, God is good. Yeah, unajua my people niliwaambia msikuwe mnanipiga vita sana. Mostly mkiniona kwa street kwa sababu kama saa hii kuna hii kesi inaendelea mzae. Kuna nilikuwa nahitaji karao na officer Frederick hayuko. So mimi nilikuwa nimekuja kupika nani? Kupika Officer Jared. Itabidi munielewe guys, eh? Lazima tufanye kazi. We have to sanitize, eh? Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu mkiniona hapa niko ndani ya gari, hata nimeambia director atoke Kijaro na ajifiche kwa sababu singetaka Officer Jared anione. Nimemwona ako na msupa, ni kama wanashikana hivi, nikajua ule ni mtu wake, eh? Nikasema lazima I have to go there and sanitize. Eh? Lakini the big problem ni nishai sanitize Officer Jared, sijui itakuwaje guys, kwa sababu nikimwangalia pale naona ni kama wanashikana nini nini. Director pia inabidi nini, inabidi ni kama inabidi unashika unamulika, ni kama pahali penye Officer Jared anakaanga ndio wako. So venye nimeona hivyo nikajua lazima ni sanitize before nimpike. Yeah, nampike tuende tukatafutie mzae ile nini ile shamba yake, but before tufike hapo we have to sanitize them. Lakini sasa nishai sanitize Officer Jared, sijui kama atajua rada ni gani. Na anajuaga kazi yangu, but I think huyu mwanamke anaweza kuwa hajui. Director focus yuko. Kwa hivyo mimi wananionaga kila siku na hii sura yangu bovu. Acha kwanza tu sanitize hawa. I love these guys. I love this. I love this. So guys, unaona? Hey, Officer Jared ako pale. Sijui nitaweka gari wapi. Ni kama wameenda kwa shop. Director. Wewe unataka nifanye aje mpizi? So guys, itabidi nitoke nijifanye hapa nimekuja kupika officer. I think hata hajajua kama nimekuja. Hajui kama because amenizoea na ile gari yangu ya red. Si mnaona nikaona na gari ya kahaya. Yangu si ilipata accident kwa ule mtu hajui. So nataka sasa nimwambie nimefika. Alikuwa ameniambia nimpike hapa. I think hata maybe hajui kama nimepata accident and whatever. But we have to try. We have to try. Kila kitu lazima tujaribu tuone venye mambo itakuwa ama ni aje watu wangu. Yeah, so guys, this Officer Jared, we have to sanitize him. Nani alimwambia? Si ni alisema tu wapendane. Kama wakoroyo tunawapea pesa. Hata sitaki kumpigia simu, acha nijifanye nimwambie officer nakaribia kufika. Si kama ananiona. Acha nijifanye kama wanakuja hivi. Wewe wacha nijifiche kidogo. Nakwambia nimefika.
Yes.
Nishafika.
Ushafika?
Nimefika. Uko wapi?
Ah, hadi nakuona.
Ah, yeah. Uko wapi? Mimi niko hapa kwa hii plot yenu, hata naangalia hapa na sikuoni.
Niko huku mbele.
Wapi?
Angalia nyuma yako.
Ah, kumbe uko hapo.
Nilikuwa nimeenda hapa kwa soko kidogo.
Yes. That's great. Habari officer?
Yes, mister.
Yes.
How are you doing?
Namna gani?
You're fine.
Hey, long time man.
A long time, man.
Yes, how are you madam?
Time.
Kwaje? Yeah, man.
Yes.
Thank you so much.
Hey.
Yes.
It's been long since we met.
Ukoaje lakini? Tulipatana kitambo.
Pata kitambo sana.
Yes.
Yeah, haijawa rahisi. We have been having some ups and downs sana, lakini nashukuru ni Mungu.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Kwani ulikuwa na shughuli? Naona madam, ama mnataka niwapee lift?
Ah,
Yes, madam.
yote mlinipigia tulikuwa kwa nyumba na kuna anafaa ende church, so ndo alikuwa anajitayarisha kidogo kidogo ndo aweze kuenda, ndo at least we get time to hook up with you, tuangalie hizo.
Oh, alikuwa anaenda church eh? Okay. That's great. Na mimi nilikuwa nimekukujia kwa sababu kuna mzee fulani hapo amenyang'anywa title deed. Amenyang'anywa vitu mingi sana. So nilikuwa nataka tuende tumsaidie. Yes.
Okay.
So ningeenda nikimpika ama niaje?
I understand. But nilikuwa na prefer at least tumwache nini gari aende mafanya church, then ndo at least sisi pia tuembark on our mission again.
Oh, achukue gari. Oh, okay. That's great.
Yes.
Okay, nashukuru. So kwanza utampeleka alafu tuone ni aje.
Juu ya time.
No. Actually, yeye sifai kumpeleka for the interest of time.
Okay.
At least simamizie hizi aweze kupanda aende, ndio sasa sisi pia, yeah, achukue maybe hizi matuktuk so that at least catch up na time.
Okay. Oh, unataka achukue tuktuk. Oh, that's great. Yes.
Sisi pia tuache hiyo our own time so that at least we can do other things.
Okay. Sawa, si tungejuana kidogo madam. Naitwa David. Na wewe?
Okay, naitwa Rosie.
Unaitwa Rosie?
Yeah.
Okay. Huyu ni rafiki yangu sana.
Yeah, actually senior, after our long time of being single, some 2 months back, I decided maybe to wewe nako nitakwambia, but
Yeah. Oh, huyu ni mtu wako. I love this.
soko ilikuwa chafu na yes.
Kwanza twende juu ya time.
Oh, unataka kwenda?
Yeah.
Yeah, I understand. Should we release her?
Oh, kwani ni saa ngapi? Sinaona bado ni mapema madam. Si ni saa 4?
Masaa imesonga.
Ni saa 4.
Eh, nafaa kuwa nimefika saa by 9:40.
Church mnaingianga saa ngapi? Na leo ni weno. Kwani oh, ni pahali mlikuwa mnatembea?
Eh.
Maybe ni Wednesday service, hatuwezi jua bana.
Okay.
Wajua watu wa Mungu, wajua the best thing to do ni maybe kama umepata bibi ambaye anajua church, jua mambo na maombi, that's all we pray for.
Sawa, mi ofisa sina ubaya. Naweza mulilize. Ni kweli, ni kweli. Hiyo ndo tunaombaga sana.
So kama at least God brought her again in my life after our whole life of soko chafu thing, mimi nashukuru.
Mungu ni mwema. Mko na muda gani?
Na naomba kama anaweza kuwa the best version of me, inaweza kuwa fiti sana.
Oh, that's great.
Yeah.
Sasa mimi nitawarelease kidogo, mchukue tuktuk alafu ndio twende, si ndio?
So maybe yeah, ni mrisha ndio.
Yes, sawa sawa.
Sawa.
Okay, na before officer muende, unajua kuna hizi pesa napeananga, sijui kama unakumbuka.
Zile pesa
Hizi ka interview tunafanya kidogo kidogo. Sijui kama mnaweza kubali madam.
Oh, inaenda aje?
Sasa tunapeananga pesa na huanga tunapeana 10,000 maybe kama mnaweza kubali tuwafanye ka interview ka dakika kidogo tu, ni vile naona uko na haraka na ningetaka nikurelease.
Okay.
Sijui kama tunaweza wafanya ka interview ama nimuonyeshe kwanza kazi yangu.
wajua
Yes.
actually, is it right for you kwanza ama ulisema for the interest of time,
Nilikuwa ka interview tu nitawapea pesa.
Oh, interview.
because ulisema mlikuwa mmeingia saa ngapi church?
Naweza. Ilikuwa ikue saa 4 but tunaweza sacrifice 30 minutes.
Saa 4.
Oh, 30 minutes itakuwa sawa.
Eh.
You can sacrifice 30 minutes.
Yeah, itatosha, itakuwa imetosha hiyo interview.
Maybe tuseme 30 minutes is enough.
Okay.
Sasa kitu tunaweza fanya ni sijui kama naweza pigia director simu, alikuwa hapa Kaos, akuja na kamera ndio at least tufanye ka interview Kenya naweza post. Anyway, mimi ama YouTuber, unaweza kuwa unijui.
Okay.
Senior, you want to
Yes. Ama ushaisikia Senior Dave?
No.
Hujawahi sikia?
No.
Haujai mwambia uwe senior man.
Bana, you see, we actually met some few months ago and actually hajajua mingi sana.
Oh, okay.
And then most of time tunakuanga kazi. So unapata that time of interaction tunakuanga kidogo kidogo sana.
Oh, okay.
So that varied experience of me and my friends
Hajaijua.
hajaijua.
That's great. Unajua
So with the time, but it's good at least leo she's getting to
leo tutajuana.
Yeah.
interact with you. At least mjuane. She get to know the kind of friends I also have, as I also get to know the kind of friends she has been having.
True, true. Yeah. Yes, that's true. Wacha mimi na mimi nijiintroduce kidogo. Naitwa David, napigia director aweze kukuja.
Okay.
So naitwa David na mimi kazi yangu inakuanga ni kwenda nikipeana pesa kwa street. So naweza nipata napeana pesa hivi kwa watu ambao wanapendana, kwa sababu the moment nimesikia ofisa amesema mnapendana, mpaka nikafeel nimekuwa tempted manze kuwapea hii pesa.
Okay.
Sijui kama utataka hizi pesa ama utaenda church, which is which.
Tunaweza spare that minute. Yeah, tufanyie tu interview then naweza enda baadaye.
Hey, thank you so much. Yeah. Yeah, ka interview kana kuanga tu ni maswali kidogo kidogo, na naona hata director naona ni kama amefika. Oh, hapa hivi. Okay, anasema tukae hapa hivi.
Senior, senior, senior.
Sasa tutafanya ka interview.
It's good, but
Yes.
you see from the past experiences,
Yeah. Anaitagwa Mungu. Unajua, wacha nikwambie.
from what has been happening, the last time we did this, it's good that I get to know.
Yes. Yeah. Sasa nitawaweka hii.
I get to know.
Ofisa una shida?
Mimi? Mi sinanga shida. You usually know.
That's great. That's great.
I usually don't have problems.
I love it. I love it.
Yeah.
Okay. Ningetaka kwanza ofisa tuweze kuanzia at least kwa sababu madamu naona amekubali tufanye ka interview. Najua my fans there pale YouTube Wanaweza taka kujua how you people meet, mlipatana kivipi mpaka ikafika pahali penye umesema ni mtu wako. Na je, before tuendelee, mumeoana? Wacha nisikie kutoka kwa madam.
Naam, tumeoana.
Aya. Ofisa, uko na mtu? Congratulations bwana.
Senior.
Ay, ay, ay. Na ulichagua soko.
Maze nilijaribu vibaya, nilijaribu mbaya sana.
Ulichagua ile maembe tu imeiva. Ah, kwanza mpige ka 360 bwana.
Nilijaribu this time round. So hata kama
Piga tena, 360 iko wapi? Madam pe hug. Ai, ai, hii mapenzi nayo ni kali. I love it.
senior, I tried this time round.
I love it. Eh.
Even though
Ulichagua bana.
I'm usually trying.
Eh, true, true, true.
Ni venye tu you just know shida zinatukumba, but this time round tunaomba at least Mungu.
Eh. Mungu awasema tutaangalia kamera pia.
Oh.
Our beautiful fans want to see you.
Okay.
Yeah, at least this time round I'm praying so that at least Mungu anionekanie.
Yeah. Eh. Ni kweli.
Just like other people's the relationship I usually thrive, at least this time round yangu pia it thrive.
Eh. Okay.
Behind a successful man there is usually a woman.
Yes. The woman behind.
So I'm not saying I'm successful, but I expect
You're expecting to be successful because of this woman.
exactly and being
Wow, I love this.
so unaona ni kitu kama hiyo.
Eh.
Tunashukuru Mungu for all this.
Na ofisa, mlipatanaje? Tuambie. Many people want to know vile mlipatana.
Yeah, I know people are curious to know venye no, you know, we are still making, we are advancing gradually.
Harusi ilifanywa ama? Eh.
Actually, we should move, we are moving from a dating thing to that marriage thing.
Eh. Eh.
Then the marriage thing comes with harusi, naelewa, with harusi thing.
With harusi, eh? Ile ya nini?
So we are moving gradually.
Okay.
Kila siku we keep on making a step.
That's great.
Yeah. So you ask about venye tulipatana.
Yeah, mlipatanaje? We need to know, man. Madam, tuambie vile mlipatana.
At least she's always a very calm lady.
Eh.
She's a lady of few words, as you can see. She doesn't speak a lot.
Eh.
She's just my smiling machine. Whenever she's close to me, I feel like
You feel like kupepea angani. Unapepea, unapepea, unapepea.
something of that sort.
Yes.
It is always very, very nice having somebody lovely, something of that sort.
Eh. Eh.
So responding on how we met, usually people don't plan to meet, senior.
Eh.
People meet coincidentally.
True, true.
People meet coincidentally. Yeah, just I was in line of duty. Kama kawa.
Oh, ulikuwa kazi.
Yeah, nilikuwa kazi.
Okay.
Kama kawa, and you see, men don't usually walk around with x-rays to see the inner beauty.
Yes. Yeah, true, true.
We see the outer reflection. Unaona?
The outer reflection.
Exactly.
Yeah.
So she was passing by.
Wapi huko?
And actually, I was in Nanyuki.
Nanyuki.
Yeah, nilienda mission just after I left you with the DJ Fred doing other businesses.
Okay.
I was posted in Nanyuki. I went for a mission. So in line of duty, I saw her pass and mwanaume kitu ikikubamba kaende nalo.
Lazima. Walai.
So I decided to make the move. I approached her. Initially, as you usually know the character of ladies, lazima wajigambe kwanza.
Jigambe kwanza.
Yeah, hawezi sema tu yes nimekubali, eh? O lazima wakupeleke hivi. But I thank God, finally she's here.
Yeah, she is.
After all those makona kona kona kona, hizo vichochoro mingi, at least we managed to be together.
To be together. As I can see, ako hapa. Madam, hebu tuambie mlipatanaje, ndio akuja kukuchokoza ukaingia box, kuliendaje?
Yes. Okay. Alikuwa tu kwa kazi yake. And
Kazi yake ni gani?
he's an officer. Yeah. So alikuwa tu kwa duty zake.
Okay.
And then tulikuwa mimi na marafiki. Tulikuwa tumeenda tu walk towards their kambi yao. Kulikuwa na games, football.
Okay. Oh, football games.
Yeah. So tukajuana hivyo, akaniomba namba. First time nikamnyima, then second time nikampea, tukaongea ongea hivyo. And here we are now.
Ai, ya mpaka saa hii mko hapo.
Yeah.
I love it.
Yes, Sina,
So wewe ni footballer?
Ama mi ni shabiki tu.
Au wewe ni shabiki? Na ulikuwa umeenda kushabikia chali yako huko ama ndio mpatane ama kuliendaje?
Eh, nilikuwa tunaenda. Ilikuwa tu coincidence.
Ni coincidence tu.
Yeah. Yeah.
Ni ile tu mabeste mkasema ilikuwa Sunday ama ilikuwa siku gani? We need to know.
You see, most ball games, actually, it was on Sunday, because most ball games that are happening on a Sunday.
On Sunday. On Sunday.
So just as she has, venye tu amesema, wanaomba ya kwanza, wananyimwa, lakini pia wahenga na wahenguzi, even though we were not there, they sema atafuta yacho achoki.
Achoki.
We keep on hunting day in.
So ulijaribu kumuomba siku ya kwanza akakataa.
Akakataa. I didn't give up. The next day, the Lord brought her again.
Akakuja tena. Imagine.
So this time round, I now strategized.
What's a beautiful.
How am I now going to get it?
Na mabeste wake walikuwa ngapi?
But you see, they were three.
They were three of them.
Yeah.
They were three, and then kati yao watatu.
Na ulienda katikati yao ukasema nataka namba yako. Ulimshika aje? Ulimshika mkono ama kulia nani?
You see, as a man you have to be bold.
You need to understand this thing. Unajua kuna chali pale anajifunza kukatia.
As a man you have to be bold enough, right?
To be bold.
So hata wakiwa wakumi ama whichever people, you just, I get, just get there, provided you know what you want.
Yes.
You don't go there fumble, you say, oh, no, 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 no.
True.
You first identify from far, uone ameumbwa, akaumbika, like she's in place, eh? Ukiangalia hivi yako position, ukiangalia juu iko sawa, dairy iko sawa, attacking formation na defense mechanism iko fiti, that is it.
Yes. That's great.
So from there, you just get there, you excuse her from the other people.
Wow, it was nice.
I get to talk. Initially, tukiongea ya kwanza, she denied.
Akakataa.
But alikataa. And luckily enough, she was staying in the nearby.
In the nearby.
Oh, no, yeah, in the nearby room. So again, she passed the following day. So I said the same route, through thick and thin, lazima nipate hiyo namba.
Bado wamekuja futa. Aya. Aha.
And then Mungu pia alikuwa ananionekania. However much tulisumbuana kidogo, but at the long run, I managed to get that contact.
Aha. That's great.
Yeah, kitu ilinibamba naye sana, mostly you usually know me, a man of few words.
Aha.
Likewise to her, she's also a woman of few words.
Aha. A few words.
So I was like, yeye ni si mtu mwingine anataka kunipea pressure.
Pressure.
She's such a calm person, such a humble.
Mtu ukiweka sufuria moja pale haitishi ya pili. Anajua anaweza tumia hiyo sufuria kupika ugali na kupika chai na kupika sukuma.
Aoshe. Now that one, we start life and so from there, we've been pushing pole pole.
I love it. Ndio ulichagua.
We've been pushing. Actually, it's now 2 months. 2 months. So we are trying to make things work as fast as possible.
As possible. Mungu atawasaidia sana.
Yeah, na pia kazi pia tunaangalia huku side.
Amen.
So unaona most of the time tuko kazi and then tukirudi huko pia tuko kazi.
Yes. Yes. Mko kazi. Ofisa, tukiendelea, nataka kwanza kusikia hii sauti yake sana.
Yeah.
Hebu tuambie madam, ni nini ilikuvuta kwake mpaka ukajipata umempa namba despite yeye kujaribu more than two times?
Yes. Okay, the fact that mara ya kwanza nilimnyima namba haku give up ilionyesha ako na interest, more interest kwangu.
Uliangalia nini?
Unlike other, unajua rumors, unasikianga rumors zikisema, oh, ukidate polisi, polisi wanapenda wasichana wengi.
Kuna hiyo by the way.
Yeah.
Alikuja na uniform.
Ah, hiyo time. Yeah, alikuwa na uniform, but
Alikuwa anakukatia na uniform. Alikuwa anauza uoga.
nile, but sasa hiyo mentality ya karau vile watu wanasemanga, so that's why nilimnyima namba mara ya kwanza. But second time nikaona tu nimpe, I give it a try, 'cause anakaa different na wale wengine. The fact that amekuja kwangu tena, then like as you can see ako too presentable ukimwangalia tu hivi.
Yeah, ni presentable man. Aha.
So I decided to give him a try. Tukaanza kuongea hapo hapo, nikaenda hivyo nikaingia box.
Na ukajipata sasa imekuwa ni hivyo.
Yeah.
So kwani ni Nanyuki?
Yeah, kwetu ni Nanyuki.
Nanyuki ni county ama ni Nanyuki tu? Anyway, nikuuliza tu, sina ubaya. Ofisa, nimeona kwenye unataka tuende. Tutaenda tu.
But senior, I'm such kind of a person.
Tutaenda kupeleka mali huko.
Yeah, when the right time reaches, you're a good friend of mine.
Yeah, tutaenda. Yes.
So you'll have to accompany me so that at least
We have to go far.
we have to go.
Yeah, tutaenda huko. By the way, nikuulize officer, since najua maybe sio yeye tu, nimesikia umesema ni watu watatu walikuwa pale.
Yes, exactly. Yes. Yeah.
Tukitaka kusikia ni nini ilikuvuta kwake ukaacha wale watatu, na najua maybe they were beautiful angels, because kulingana na vile nasikianga, if a girl is beautiful, huwanga anatembea na beautiful angels.
Yes.
Kama ni hii side ingine wana accompany the same, lakini everybody is beautiful, si ndio? Now I want to know ni nini ilikuvuta kwake ukaamua tu ni yeye.
You see, senior, the question is good, very right.
Yes.
But usually people are very tricky. More so ladies, many a times ladies try, like a lady try to walk with the counterparts wenye anawashinda na ana no, wait, no, I'm heading right there.
Ofisa, lazima utuambie, usipite shortcut, tuambie ni nini ilifanya uchague huyu ukaacha hao wengine, ama kwanza alikuwa amechokoza hao wengine?
I'm heading, no.
Ah, hapana.
We need to know, alikuwa amechokoza hao wengine ndio sasa wakamkataa kuja kwako.
Hapana, alikuja tu kwangu direct, yeah.
Si alikuja kwako direct? Nao lazima atuambie ni nini hiyo ilimvuta akakuja kwako, lazima tujue kwani siri ni gani?
I was going to just get to that, senior.
Mbona si wale?
The reason as why mbona si wale, people usually have their cup of tea. You are one person, you can't tell us you are drinking coffee, you are drinking tea, you are drinking chocolate.
Madamu nakunywa kayoga usikose kunywa.
No. Kila mtu akona cup of tea yake.
Na cup of tea.
Yeah. So if you are, kama wako ni tea, just take tea. Leave alone coffee, yogurt and whichever things.
True.
Unaelewa? So venye nilimuona hapo awali, I told you that we don't walk around with x-rays, ndio? What you see ndo inakuattract.
Inakuattract.
Ndio inakuattract. So ni urembo first. So tabia tutaangalia baadaye. So niliona hiyo urembo yake. Niliona katoto kameumbwa, kakaumbika. Like she was molded.
Molded.
I thought like God took his time. God was going for lunch, just coming back.
Akaamua ni
Molding her. Kila kitu kilikuwa fiti. Attacking nilikwambia ilikuwa fiti. Defense ilikuwa fiti. Dairy ilikuwa fiti. Uso ya kuona ilikuwa fiti.
Yes.
So ndo nilimwangalia out of all those ladies, she had those qualities.
True.
Unaona?
Okay.
Even though siku I didn't get to know that she is very calm and humble until the moment I nilifika hapo.
Yes. Ulifika ni kuongea na yeye.
But the other traits I've just told you, I saw them from a distance. Unaona?
Okay.
Yeah. You see, I'm very, very, very dark skinned. And as you can see, she's a very light skinned.
Yes.
So I also, by that, I like light skinned people. So I was like, this my dark skin, which combination can I again give it so that at least my kids at least wawe kama si not dark, wawe ka chocolate kidogo, wawe ka
Yes. Yes. Hao wengine walikuwa dark.
Even though they were also trying, but she was more light.
Nimekuelewa, it was light skin.
So
Eh? Uliangalia light skin. That's great.
this is not light alone. The other things also included.
Yes. Oh, okay. So far niwaulize, you guys, mko na muda gani tangu mpatane?
Oh, tangu tupatane, we actually have 2 months.
You have 2 months.
We have 2 months. 2 months, but not full months.
Oh, 2 months na mshaoana.
Because tuko in these 2 months, actually, she moved in just a month ago.
Oh, na sasa umeamua kuolewa?
Yeah.
Yeah, that something of that sort. But
Katoto kako.
senior, in 2 months time, katoto katoto.
Hapo madam ulikuwa umekaa hivi unangoja tu ile siku utasikia mtu amekuja akwambia nataka kuoa, unachukua mzigo una move in, eh? Nimeona wanawake wako hivyo pale nje.
Senior, as masaa inasonganga sana.
Yes.
So the moment you get the right thing you want, actually utilize with the little time you have.
Yeah.
You usually know us. We are here today, tomorrow we are posted somewhere, another day we are somewhere.
Yes.
So there's no time. Unaona?
That's
So I saw it wise, hata kama hizi 2 months ilikuwa fast sana, I myself know that it's too fast to move in. But I actually, she moved in just last month. So I was like, age yangu inasonga, masaa inasonga. Despite the fact that kumekuwa na ups and downs huko nyuma, lazima we focus na maisha lazima isonge. So niliona nikasema, let me at least rush up things as fast as possible. So far in 2 months time, a normal person hauwezi kuwa na mtoto. Yeah, so something of that kind, but we hope for the best.
for the best. Lakini kuna madam, kuna ene. Okay, tu hata kama ni one month ama 2 weeks useme. Kwani kuna shida gani? Kuna katoto?
Bado, bado.
Oh, bado haija.
Bado.
Mimi nawaombea Mungu awabariki na ndio kuweze kukua nini? Kaweze kukaa, si ndio?
Kadogo.
Sasa niwaulize, nimesikia mko na relationship ya ni 2 months
Yeah.
Yeah.
na mshaamua kusettle pamoja. Ni nini ofisa imekufanya uka feel like it is nice usettle na huyu madam na ukamweka ni kama sasa mke wako, mwanze hii safari ya marriage pamoja mpaka pahali penye Mungu atataka?
Senior, you witnessed my last relationship.
Yes.
And you know how it ended.
Yes.
As a man, huwezi kuwa tu ume nini peke yako. You cannot, even an island is surrounded with water.
With water.
With water.
Yes, true.
So, niliona like, hadi lini will I be single? And how, up to hadi lini will I heal from those past relationship? I'm a man. A man is man ni mtu like ufai kulalia sana. Ikikuheal, ukiumwa, kaa kidogo, wake up to the following day, anza safari zako.
Unaanza safari.
Unaanza safari. So I also started a new journey.
Yeah.
This relationship kind of journey.
Yes.
Niliona masaa inaenda, masaa inasonga sana. At least if I get one, let me settle down with.
True.
I monitored her in the first, because they were just seeing the nearby.
Yes.
I was monitoring her movements in the first month before we decided now to, so that she can come in.
Yeah.
I tried monitoring.
Yeah, that's great.
I tried all.
Na ukaona it's a nice girl. By the way, from the looks, manzi anakaa msichana mzuri.
Niliona she's a nice girl. Most important, I like the fact that she's humble.
Ako very humble.
She's very, very humble.
Very humble, very, very, very humble.
A lady of few words, just smiling. She's just there, like, she's not that ridiculous, like, ako tu.
Yani yako tu. Wacha tusikie side yake.
Unaona?
Madam, ni nini ilikuweka to this relationship?
Yes.
Uka feel like this is your dream man, yule mtu mwenye ulitamani na uliona anafaa kukua wa maisha kwako.
Yeah. Okay. First thing first. Like nilivyosema, kumwangalia tu hivi, unaona tu ni mtu presentable. And also, I was looking for kind of man. And then time pia inasonga.
Yes.
So nikaona yeah, miaka inasonga nini nini.
Ni time poa pia kusettle.
Nikaona let me give it a try.
Yes.
And then nikasikiza past yake, then akaniambia vile anataka future yake ikue, na nikiangalia hivi nikaona same to me, like tuna rhyme a lot of things, tulikuwa tuna rhyme, so nikaona it's good we give it a try.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Na mumeijaribu na ukaona imekuwa successful. Is that true?
Yeah, iko sawa, iko sawa.
Na sasa uko ready kumletea katoto?
Yeah. Yes, yeah.
Yeye sasa aweke goal. Acheze mpira vizuri eh. Ofisa, hii itabidi sasa uingize mpaka nini sasa?
Wajua?
Mpaka goli ipatikane. Ama ni aje madam? Ama mmejipanga?
Ukweli.
You know, senior.
Hapa ni kugoja. Wacha nisikie. Hapa ni kugoja.
Hapana, very soon.
Oh, very soon.
Yeah.
Oh, mko. Oh, ofisa, lakini umpikie gwasi jamaa. Mtoto hakujagi kiurahisi, si unaelewa? Atakufikia hizo, si ndio? So mi nataka tu ofisa niwaache kidogo. At least muweze kukumbuka vile mlipatana, umwambie maneno matamu na yeye akwambie maneno matamu, na ikiwezekana mpeane kahawa. Ni sawa? Kwa sababu nikikaa hapa nisikize mkiambiana maneno matamu, nitasikia wivu, nitaanza kupigia Anita wangu hapa simu, kuja nikwambie maneno matamu, si ndio? So sifai kuyasikiza, ikuwe special dedication kwake na ya kudedicate, si ni sawa? Na pia kama itawezekana, I think director ananisikia, watatuambia kale kawimbo wanapenda, si ndio?
Yeah.
Wacha nikirudi mtakuwa umeniambia kawimbo kenye mnapenda, director ataweka hapo. Kwani iko nini? Eh? Si ndio? Si ndio? Wacha niwache kidogo.
Okay, so venye amesema
Yeah.
ni inakuanga ladies first. Hapo umesikia kenye amesema.
Yes.
So this is your chance.
Okay.
Come on.
Okay.
I'm listening.
For me, I love you so much. And I'm so proud to have you in my life. And naomba tu Mungu abariki hii safari yetu ya mapenzi, tuzidi kupendana, to grow pamoja more and more, tuendelee ku learn from each other. Na pia atubariki na tuishi miaka mingi, tuzidi tu kupendana, tupate watoto wengi. And thank you so much for loving me. And thank you for always being there for me. Yeah, nakupenda sana.
Okay.
Yeah.
That's so nice. Are you done?
And I promise to love you for better or for worse, Nitazidi kukupenda. Yes, and I'll never give up on you.
Okay.
Yeah.
I love that. I love that. I like that. So it's my turn, right?
Yeah.
So since I met you, you've been a light in the darkness, and you've always provided a shoulder to lean on. You're the reason behind me waking up every day, going hunting, and I thank God for you. I have very, very big ambitions for you. Whenever I sleep, I dream you. Whenever I work, I flash back at you. In everything I do, I usually think of you. So I want to tell you that you are kind of a precious gift that the Lord gave to me. A very beautiful, well composed, an amazing lady, very smart, very cute. All sorts of names that should be composed in a lovely manner in this world. I dedicate them unto you.
Thank you. I love you.
Yeah, since I met you, actually it has been a while. I managed to have that lovely heart back after quite a given period of time. And I want to thank God and to thank God for you. I love you very, very much.
Thank you. I love you.
And I hope if things work well, this will be the kutoka soko thing kwako.
Sure.
I think, and I usually love and cherish you. Yes.
Thank you.
So, aliuliza sijui your love song.
Love you. Oh,
Senior, I think you're done.
Ah, mmeshamaliza? Special dedication ya kawimbo ni gani?
Yeah, ndo anakuambia sasa.
Yeye amekwambia maneno matamu. Sijaona mkipeana hug, kwani kuna shida?
Yeah. Oh, the hug aspect thing.
Imagine.
Oh.
Ama umepeana hug?
not yet.
Director, chukua hiyo, wacha mwenye wivu alambe nini. Utajua hamjui. Yes, I love this.
Yes.
Nafurahia manze nikifanya ofisa na mtu wake ka interview. Anyway, awacha niwaulize ofisa. Sisi muweze kupatana. Can you share with us some of the achievement you have achieved together? Unajua?
Actually, senior,
Yes.
it has not been a quite a long time, as I told you earlier.
Okay. E.
But hata kama ni short time, there's this thing you come in one and get to discuss, at least you keep on moving on a daily basis.
E. E.
One of the achievements is that we've been sitting down and strategizing our future.
Okay. Your future.
Our future.
E.
How is the future going to be?
E.
She's a very smart lady. She's giving a bright, a very, she's giving like a good reflection of tomorrow. She's one kind of a person whom at least mkikaa naye chini, you can strategize and at least reach a conclusion, mseme that in 2 months ama 3 months ama in a year two will be somewhere.
Tukani. Itakuwa mahali.
I think that's the greatest achievement so far I've been having.
Yes.
She is somebody who is open-minded, somebody who sees tomorrow.
Okay. Who sees tomorrow? Si mtu wa kuona leo anasema nipike chapati na nyama.
Yeah. Not like other ladies, she sees tomorrow.
Eh? Yes.
Not today, but she's really thinking of a step to make.
Yeah. Yes.
Where will you be in the next couple of months? How about years? Na hivyo hivyo, maisha ikisonga. That's the greatest achievement so far.
Yeah. Oh, that's great.
Mentality aspect. Exactly.
Wow. Madam, what have you achieved you personally?
Yes.
Wakati ukiangalia venye mlikuwa mmepatana pale na saa hii sasa mko na yeye, what is that changes have changed? Maybe that achievement yenye unaweza kuja useme ama uambie your mom, since I met this guy, I have achieved this.
Okay. First thing, nimelearn.
Okay.
Nimelearn vitu mingi kwake. Nimelearn patience, nimelearn true love, and the fact that he's so caring and loving pia inanimotivate tu kila siku.
Yes.
Another thing yenye nimelearn kwake ni mtu wa watu.
Ni mtu wa watu.
Yeah, pia si ni rafiki yako, so maybe you know him.
Yes. Yes.
Ye ni mtu wa watu na pia anapenda He is so social.
Ako very social.
Yeah. Na pia unaweza pata he's a man of, anapenda sana kumotivate mtu, like anakukeep kwa energy, ukiwa na energy you keep going.
You keep going.
Yeah.
Okay.
Anakuonyesha vile ufai ku give up. So nimelearn tu a lot of things kwake.
Kwake.
Naweza sema tu hizo nimejivunia kwake cause yeah, ndio.
Zenye zinakufanya una keep moving na unasonga kusonga, si ndio? Ah, I love this. That's a beautiful thing. Pia ningetaka niweze kusikia since you met, maybe unaweza tuanze na wewe madam pia.
Yeah.
Tunaweza taka kujua some of challenges mnapitia together. Zile unaonanga like wakati ulikuwa single haukuwa unapitia, lakini sasa tangu mchukuane, tangu mwanze this inaitangwa light of something, light of life, light of something, eh? Light of ni light of passage. Unajua ni among the light, ni maybe sijui.
Whichever thing you call it. Yeah.
Yeah.
Bora tu muelewe light of marriage, eh? Hebu tuambie challenge yenye umepitia ama yenye mnapitia pamoja, unaweza share na sisi ni kama gani? Nataka unasonga hivi because tunataka kamera inakuona vizuri sana.
Okay.
You're so beautiful to be seen on social media there.
Thank you.
Aha.
Okay, challenges hazikosangi of course.
Yes.
But we are just, si tunaendelea tu poa, but challenges of course hazikosangi.
Yes.
But the fact that tuna deal nazo sisi wawili, it makes it easier, more easier kuzihandle.
Yes. Okay. Yes.
Yeah.
That's great. Officer.
Yes, sir.
Nasikia madamu wako kweli vile umesema ni open minded person, ni mtu ambaye hakuaniki kwa barabara. Because ingekuwa ni mtu mwingine angekuwa ametuambia sometimes unapata hakuna chakula lakini amefika. Anyway, najua wewe hutaogopa kushare because unataka pia yule mwanaume anakuwatch pale anaweza feel like ana pass that challenge alone, maybe akiwa kwa ndoa, najua utamfunza na umwambie how you shall cope with it.
Yeah.
Share with us two challenges maybe una face na utuambie vile una cope with it.
Actually, senior, life has challenges.
Yes, sir. Yes, true.
Yeah, life is always not smooth.
Yeah, true.
Despite the shortest time tumekuwa na yeye, this challenge.
Yes. Aha.
First, I'm mentally challenged, mostly while performing my duties. Akiwa nyuma, I think like I'm not that fit. So I'm mentally challenged. I'm niko on a duty and I'm also thinking something. Like I'm not wholly there.
Okay.
I'm not wholly there. You see, good thing must be conserved well.
Yes.
So time dedication yangu kwake pia is very poor.
Yeah, okay.
Because
Time and that time dedication.
that time dedication. As a lady, you see people like this, kama angekuwa yeye, mtu mwingine angekuwa ashakwambia like, mara oh, you don't have that time for me, mara oh, kila siku kazi, kila siku kazi, we don't enjoy things of that sort.
Haupatikani sana.
Eh? Hizo zinakuanga in life. I face that one as a challenge, tuseme hivyo. The biggest challenge that I've not dedicated that time kwake sana. Most time asubuhi kazi, jioni hivyo hivyo. Unaona, saa zingine mission you go for quite a long, a good time, ukirudi, things of that sort, unaelewa.
True.
And then what else again? So can I say? Actually, those are the biggest challenges actually as at now.
Okay. That's great.
Yeah.
Ningetaka pia niweze kusikia kulingana na nyinyi 5 years to come to 10 years to come, mnaona kama mtakuwa wapi? Wacha tuanze na madam, kwa sababu nimesikia umesema in every successful man there must be a woman behind. Now my question is, wewe unaona kama mtakuwa wapi?
In the next 5 years,
Yes. Tuseme 10 years, tuweke maximum 10 years.
10 years, probably tutakuwa, according to my view, tutakuwa very successful, tutakuwa tumefanya vitu mingi pamoja, tutakuwa sasa na watoto, sio kama sa like, and I'm also hoping to grow together, to give ideas zenye zinaweza fanya to grow kama familia.
Yes.
I hope in the next 10 years itakuwa zishafanyika.
Okay. We need to know them.
This
Tuambie tu kidogo tu, tuambie wewe unataka kufikisha huyu mwanaume wapi? Kama saa hii nikuulize, nikiuliza mwanamke mwingine utasikia anasema tutakuwa tunaendesha V8, tutakuwa tumejenga kwetu. Wewe unataka mfike wapi?
Yeah, okay. Although hizo vitu zote of course Kila mtu anatamani kuwa nazo.
Because unajua kenye tunatamka na mdomo, Mungu huwa anasikiza.
Yes.
Ni kweli? Yeah.
Kweli.
So mimi naomba tuitamke tu. Ndio at least hata 10 years to come nitamkumbusha nimwambie, by the way, unakumbuka your wife alisema miaka 10 ikifika. Unajua tuko tu huku, hakuna pahali tunaenda.
Yeah.
Tuambie tu.
Okay. In the next 10 years, I'm hoping tutakuwa kama vile tumesema, tutakuwa tumejenga kwetu, tuko na magari zetu, watoto wetu wanakaa vizuri, wanasoma, they get everything, education and all.
Yes. Yeah, true.
Pia sisi wenyewe tutakuwa tumejijenga, tutakuwa maybe
Utakuwa na watoto wangapi? Kwa hiyo miaka 10.
three maybe or ama four.
So ni after 3 years unaongeza, after 3 years unaongeza.
After three unaongeza kamoja.
Okay, nimeona.
Na pia sisi kama sisi wenyewe sasa tutakuwa pia tumegrow, tutakuwa maybe na our own businesses, mabiashara tu zina pick.
Yes. Territory that is. Zinaendelea.
Yeah.
True. Officer.
Na pia tutakuwa bado pamoja.
Yes, sir. Yeah.
Yeah.
May God listen your prayers. Si ndio?
Amen.
Wewe tu unaomba sana. Mwanamke ni wa kuomba.
Ukweli.
Si unaachilia Bwana aombe, huyu atasahau. Si unasikia hata time dedication kuna shida.
Yeah.
Hivyo ndo atasahau kuomba. Utasikia tena kesho prayer dedication inakuwa na shida. Anyway, officer, tuendelee. Wewe unaona kama utakuwa umepeleka hii mbuzi ya wenyewe wapi? Sio mbuzi, huyu mwanamke wako na huyu msichana wa wenyewe wapi? Utakuwa umemfikisha wapi?
Sina a flip of a tongue inakuanga, lakini mbuzi.
Unajua
Sina bwana.
Anyway, wana msinibe vibaya. Nikanua kori. Mdomo mbaya. Anyway, unajua hii ni borie. Baba yake anasema ni wa burinya. Kama ni wasichana watano kwa anasema ni wa mbuzi tano. Ataziu. Wacha tuseme hivyo. Unajua mimi ni Mkikuyu Karenga.
Okay.
Itabidi mnielewe.
It's okay, I understand.
Yes.
Senior, she's a very prayerful woman.
Yes.
And she's also a very optimistic woman.
Yeah.
She's open-minded woman.
Yes, true.
So the power of prayer, the power of hoping for the best, and the power of open-minded person, all combined in one, this is a success.
Yes. Akona. Yes.
Unaona? So I'm planning to open a business, something big.
A big business.
Something big, actually. I'm thinking of the biggest of all business.
Yes.
I open her so that even in my absence, she's the second in command, right?
Yes.
Nyumba, my home as a direction.
Yes. Yeah, true.
Sifai kupigiwa eti mara huu watoto wamefukuzwa fee, medical care, things of that sort.
Yes.
Vitu hizo watoto wanakula nini nini nini. Those are things she can be able to handle.
Yes.
Despite that, expansion of the business.
Expansion of the business.
I know she's capable of doing that. So I'm planning to open a very good business yenye anaweza kuwa hapo, sustain her, whether anataka kutengeneza makucha, whether what, everything.
Yes. Anaweza kuwa hapo. That's great.
She'll get from there.
I love it.
Mimi pia, you see, as a man, if you want to grow, it's good to marry. So that at least uachane na hizo nini za nje, you focus.
Man, I focus too.
I'm very sure that God willing, as compared to how I was yesterday, I'm a better person today.
True.
And I'm focused on something.
Yes.
Naona.
Yeah, true.
So I'm also planning that besides her business, I should be having a home.
A home.
Somewhere called a home, my residential home.
It will happen. By God's grace.
Si hizi ma rentals, my residential home. Somewhere where nikitoka kazi, I get there. That is one. My babies, amesema tatu, very nice. In terms of time, masaa. Hao tatu, we should be moving at an alarming rate.
True, true.
Naelewa.
Yes.
Things of that sort.
May God bless you.
Yes.
Amen.
May God bless you.
Amen.
Mr. Officer.
Yes, sir.
Nataka nikuulize swali. Since you met this beautiful girl, have you ever cheated her? Maybe several, maybe once.
Me? Uh-huh.
Unaweza sema tu kweli, usidanganye.
Senior. No.
No.
Senior, no.
Sawa.
No. Since I met her, actually, all, oh, people want to see me.
Usisahau na hii yangu. People want to see you. Yes.
Since I met her, all I wanted in a lady I found in her.
Okay.
Peace of mind, beauty. Everything I wanted in a lady I found in her. Why cheat?
Unajua mtu wa dunia huwa hatosheki.
Ukipewa gari unasema unataka gari kubwa. Ukipewa ndege unasema unataka meli.
Okay, I understand that hiyo inakuanga, but
I want to understand that mechanism. Ilikujaje ukatosheka?
it is always based on earthly things. But matters pertaining relationship, mtu wangu, ukipata huyu then useme I now want to advance, I graduate to someone else, umepotoka.
Si different. Uta home na kanini?
You'll go home barehanded.
Kanaita kagunywa. Ama kagunywa.
Actually watakukula, they leave you there.
They leave you.
Since I met her, I think my love life iko fiti. I'm settled. Naona I've not cheated on her. Maybe ukisikia pande yake.
Yes, madam.
Yeah.
Since you met this handsome man, have you ever cheated?
Yes.
Okay, tu.
No.
Kabisa.
No, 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 no.
Haujawahi?
Yeah.
Na huwezi.
Siwezi. Yeah.
Kwa nini? Anaridhisha.
Yeah. Ako sawa.
Unajua ni kwa nini nauliza hivyo? Ni kwa sababu naona time inaenda sana.
Eh.
Ulikuwa by the way umetupia 30 minutes, naona is almost.
Yeah.
Na pia najua ofisa tulikuwa tunafaa tuende tusaidie ule mzae. Mimi nataka niwapatie pesa, sijui nitapatia nani.
Yeah.
Because mimi nishamaliza nini yangu. Yes. Aha.
Okay.
Tuambie, tuambie.
Okay, so
Niwekee nani pesa? Niwekee wewe ama nikuwekee?
any can do. Yeah.
So nimwekee ama nikuwekee?
Any.
Officer, niwekee nani?
We are one, but I prefer you said that.
Niwekee huyu.
Yeah.
We are one.
That's great.
Yeah.
Sawa, shika basi. Wacha tuwekee. May God bless. Aha. Nataka niweke 10,000 as promised. Ndio hiyo.
Yeah. Sawa.
Italeta jina gani?
Rosemary.
Rosemary.
Yeah.
But before niweke pin, nataka tufanye ka challenge. Mkipita hii challenge nyinyi wote wawili, nitawafanya nini? Nitawekea hii pesa. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa mimi sasa.
Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa.
Challenge ipi?
Ka challenge ni nataka nikuulize swali la kwanza. Na nimekuuliza tena hiyo swali kwa sababu sitaki ufail hii challenge.
Eh.
Ushai mcheat?
Hapana.
Ushai mcheat, officer?
No.
Kama ni kweli hujai mcheat, nataka niamini. Na nikipata umemcheat, mimi sikuwekei pesa. Ofisa, usinipige bunduki.
No.
Nikipata ushai mcheat hivi kidogo, siwaekei pesa. Are we together?
Yeah.
Ni sawa, madam?
Okay, challenge ipi?
Sasa mimi nataka hivi. Officer, nipe simu yako.
Yes.
Lazima ni confirm. Kwa sababu lazima ni confirm. Madam, nipe simu yako.
Unaweza tuelezea ni challenge gani?
Okay, ni challenge unanipea simu, mimi najiconfirmia mwenyewe kama ushai mcheat.
Okay.
Yes.
I don't think I'm comfortable with that.
You are not comfortable with that.
Yes. Yes.
Hautaki kupeana simu?
Simu I guess ni that's my private gadget yenye sifai kuwa nikipeana peana.
Oh, it's a private gadget.
Yeah, it's something yenye nafaa kutumia mimi mwenyewe. Ama akitaka kujiangalia ataangalia baadaye.
Officer, huu ni wewe tu umesema haongeagi sana.
Yeah. Yeah.
Okay. So you want to tell us simu upeana? Officer, si uongee naye kidogo. Pia naweza peana.
Si umesema hakuna kitu. Like Kenya nataka ni like a challenge, eh? So anafanya challenge but anaangalia mzigo. So unaona kona yangu.
No, no need for all this. Juu pia ya time, unakumbuka nilikuwa naenda kanisa.
But you see,
So time.
yeah, wajua sasa to save on time wanafaa at least tumpe a brush a brush a brush.
Si tufanye hivi, tutafanya hivi tu, kama ni hiyo challenge tuifanye tu siku ingine yenye sitakuwa na haraka maybe ya kwenda mahali. Juu kama sahii unaona nachelewa bado kwenda kanisa.
Wajua tuseme sahii already asha to hold hapa for not even more than 30 minutes, ndio? So at least our being here ikubo fruit maybe.
Yeah. But time pia imeisha.
Well, yeah, I understand time imeisha, but let our being here at least pia Ikubwa sana fruits.
No, babe.
Unaelewa?
Si kwanza niende kanisa then.
Ah, no, wait, wait. Do this, eh, do this, do this, eh. Just give him the phone, amalizane na haraka, then at least mambo iishe teketeke tuende zetu.
I don't think it's necessary.
No, I know it's also not necessary, but I trust you, and that's the reason why I've given him my phone.
Don't you unitrust?
So that at least, no, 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 no.
If you're trusting me, mbona basi tunafanyiwa hizi vitu?
That's the reason. No, no, wajua. I didn't know this will come. Sindio?
Okay, but see, you can also reject it. It's not a must. You can say it's okay, penye imefika hiyo interview ifike tu hapo.
Actually, babe, mi sioni kitu ingine ngumu hapa. It's a matter of anaangalia yangu.
But remember, I'm going.
No, no, I understand. I know, I trust you. But the fact that anaangalia tu, and then anakupea, and then anapea, anakutumia hiyo 10K, you board up nini hapa, uende church. At least tutakuwa tumesave on time. Why are you so suspicious on this?
Oh, I'm not suspicious.
Then what's up?
It's just that time is not on my
No, I also know it's time.
side.
Najua mi pia najua ni tusipoteze wakati hapa sana.
Hii haifai. Oh, this haifai.
I know haifai, but tayari nishampatia simu.
Ama mbona ama ulikuwa ushaplan hizi vitu?
We were with you, right?
Na mbona unaniforce nifanye?
Not that I'm forcing you, like for the interest of time.
You're just forcing me, babe, 'cause you know I'm supposed to be in church sahi, lakini nime spare even my 30 minutes kuongea na rafiki yako.
No, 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 no. Wait, wait. I know you should.
And now tena unaanza mambo ya simu.
Okay, actually, I thank you for spending your 30 minutes kuongea na rafiki yangu, si ndio? But it's now almost umalize.
See, that's how okay.
Why should we just now? We're wasting time here.
Hapana, let's do it next time basi.
Let's just no, no, wait.
Juu sahi time is not on my side.
No, no. Do this, babe. Do this, babe. Nakuomba. Please, eh? No, no.
Hapana.
Fanya hivi, fanya, no, no, fanya, no, no.
This is not necessary. Mbona sasa tushinda tukifanya vitu kama hizi?
Check. Fanya hivi, fanya hivi, babe. So now I love you. Do this, eh? Tumpe hiyo simu angalie, atutumie hiyo pesa uende church iko wapi?
Ah, no.
Yeah. No, fanya hivi.
No. No.
Usiwe hivyo. Tumpe, let's just give him.
Hapana.
No, no, no.
Tulikuwa tusimame hapa tufanye interview and we are done. See, we go now.
We are done, but imebaki pale padogo sana.
Si tunaweza enda?
The interview alikwambia he'll send us money. That is 10,000, right? Na tayari alikuwa ameweka hapo namba yako. Tayari it's saved there.
But simu, mambo ya simu hapana.
Kindly. No, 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 please. Just it's a matter of hata ni 1 minute.
No.
Si ni kitu dakika moja tu.
No.
Tutakuwa tumemaliza hiyo.
Kitu ya dakika moja, madam.
Definitely.
Hata tukaagi.
Imagine we're wasting time. Hii time tumeshinda tukiongea hapa, imagine angekuwa shaangalia hiyo simu na
Kama hautaki pesa, madam.
Yeah. Si unajua nilikuwa naenda kanisa, so masaa imesonga sana.
Oh.
Eh.
but tafadhali mpe simu angalie, tunapoteza wakati. Sini tunafaa tufike huko, right?
Hapana.
Yeah, wewe pia unafaa ufike church.
So what's the purpose ya kuangalia simu na
Tafadhali.
Oh, we need just to know whether you are loyal to this man or not.
tushaongea?
Yeah. He has my phone.
So you don't trust me?
I trusted you, that's why he has my phone.
No.
The reason behind me giving him my phone because I trust you and I'm very loyal to you. Nataka angalie hiyo simu.
If you trust me, no need of this.
Why you ni reluctant kupeana?
Nothing, but no.
No. You give, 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 please.
I'm not feeling comfortable kupeana simu.
Why? What is in that phone?
Kama unataka kuangalia, utaangalia peke yako basi.
Let me see it then. Nisaidie.
Kwani ni saa hii? Si utaangalia after nimeenda nimekuja because of time.
No, no, no. Just allow me. Allow me have it. Just allow me handle it.
Ah, no, babe, si utaangalia after nimeenda nimekuja because of time.
Yeah, I know, I know, I know. Nitaangalia. Nisaidie saa hii.
Nothing is here. Hii simu yangu hakuna kitu iko nayo.
Just
See, you know that I can't cheat on you.
take. Yeah, nisaidie nione.
But utaangalia saa hii.
Just
Acha niende, then nikuje. After nimetoka church utaangalia chenye unataka kuangalia.
ebu.
Is that okay?
Yeah, that's very okay. Ebu. Kidogo tu.
Nothing iko hapa.
No, kidogo tu. I know there's nothing. Ebu kidogo tu.
Babe, time.
Shika hii.
Acha kwanza niende, utakuja kuangalia baadaye.
We are wasting time. No, no, no. We are wasting time.
Okay.
Ene, sawa, madam. Kwani kuna shida? Ama ni vile upendi vitu zako zikifanya? Wacha nikuje sasa katikati, eh?
You know, hata yeye anajua nilikuwa nafaa niende kanisa na masaa inasonga, and then tulikuwa tumesema tutakupea tu 30 minutes and I guess they are done.
Eh.
So
Anakukosea.
yeah, nilikuwa tu nafaa niende. Kama ni kuangalia ataangalia baadaye, then nishamwambia siwezi mcheat, so I don't think kuna haja ya kuangalia simu.
Hauwezi ukamcheat. Anyway, hatuna shida, ni kuangalia tu na hakuna kitu baya itakufanyikia. We promise you on that. Sawa? Ni sawa? Officer, niweke password.
Yes, sir.
Pia unajua ni poa ujue kama anakucheat wewe. Ama hutaki kumaidi kujua kama anakucheat.
I trust you.
You trust him?
Yeah.
Okay. Unaona kama yeye hakutrust. Acha tuangalie.
No, no, no.
Unajua kuja tuangalie. Niweke password kwa message bio bio sana. You have to know kama anakucheat.
Ai, officer. Kwani ulikuwa unajua tunapatana?
Yes. Mbona sasa?
Mbona inbox haina message? Naona tu ya pesa.
Eh.
Eh? Oh, you have paid.
No, maybe WhatsApp.
Okay.
WhatsApp.
Goja, goja niangalie.
Achieved.
Madam, mna chatting inbox na yeye kwa ile messages?
Yes. Hapana.
Oh, kama umekubali ni sawa. Acha tuende WhatsApp.
Eh.
Mkubwa. Aya, aje sasa.
Mkubwa, you know me.
Ama uliniona? Hebu mimi nataka kwanza uweke password ya nini?
Ah, nilikuona wapi ba?
Ya WhatsApp. Wola wola nola no. Ah. Ya, pesa zangu mnataka kula.
That is my WhatsApp.
Madamu, nikiwapea hii 10,000 utaambia bwana muifanyie nini? Utasema muifanyie nini?
Tutafuta tu, tunaweza fanya shopping nayo.
Okay, shopping.
Yeah.
Okay. Okay, anapenda kupita majina kama gani?
Tunaitwa tu babe.
Okay. Aya, no umesifiwa baby.
Yeah.
Wow. Hii DP ni yako. Inaitangwa DP ama nini?
Yeah.
Okay. Sitaki kusoma message zenu. Lakini kuna pale nimeona ukimwambia babe, nitachelewa kidogo leo nikienda church. Si ukam unipush. Aha. Ulikuwa unachelewa ukienda church? Na jina gani ingine anapenda kukuita? Jina gani ingine anapenda kukuita?
Baby girl.
Aha. Sema tuangalie anaitanga wangapi. Aya, birthday yako ilikuwa ya jana?
Yeah.
Eh, birthday yake ilikuwa ya jana.
Yeah, ilikuwa jana.
Unaona ukimwambia baby girl. Alikusurprise na 100K. What? Eh, mkubwa, kwani uliomoka?
Just nikujaribu tu.
Aha. Yes. Acha nijaribu akitaka mzigo anakwambiagaje? Niambie anakwambiagaje?
Naambia tu I miss you. Yeah.
I miss you, unajua nataka hii kitu.
Eh.
Sawa, acha niangalie anaambianga wangapi I miss you. Hii bro. Mbona ni huyu msichana tu unaona hapa? Hauna mtu mwingine ushaiambia I miss you?
Nilikwambia I made a choice.
Made a choice kweli kweli.
I don't need any second choice or third choice. I made a choice that ni yeye, yeye peke yake.
Mimi sioni kama ana cheat. Ama unaona, hebu angalia, niambie kama utaona anything suspicious. Ukiona niambie. Mimi sioni. Nimejaribu kuandika file kama tukurane, I miss you. Ni wewe tu unaona. Wewe umeona? Thank you so much. Haya ni mzae bana. Wow, this is wonderful. Madam. Hata naona umebarikiwa na kasi. Eh, kwani inawaka? Ni mimi nimefanya iwake? Eh? Wow. Nani wako kwa DP?
That's kabrother kangu kadogo. Eh.
Okay. So tuende message. Who is Pastor Rudha?
That's my pastor.
Oh. Huyu ni pastor wenu?
Yeah.
Naitwa Pastor Rudha. Naona nakwambia, what's up? Kwani kuna shida haufiki? Oh, mlikuwa mnaenda pale naye?
Eh, tulikuwa tunaenda church. Simekwambia nilikuwa naenda kanisa.
Naona nakuuliza, what's up? Mbona haufiki?
Ni mi
Ingia online. I said your location. I'm at Thika Gardens. Okay.
alikuwa nipe lift tukienda church, so nilikuwa nimpate hapo.
Officer, hebu nisaidie na mic tafadhali.
Hebu kwanza eka hii. Eka hiyo. Sasa.
Yes.
Kwani unanga bahati ya ndoa?
Kwani ni nini sina?
Eh?
Ni nini kwani? Mbona unaenda huko?
Eh?
Ni nini?
Haunanga bahati ya ndoa ama nini?
Kwani mbona unaenda huko?
Eh? Eh? Tuketi hapo bro.
Mbona unasema tuketi?
Keti hapo, usijali.
Mbona shida iko wapi?
Nataka tusome message ziko hapa. Kuna mtu amesefiwa Pastor Rutha. Acha niamke kama hutaki uketi. Lakini utaketi tu.
Niambie tu bwana.
Unaona venye anamwambia babe, amesefiwa Pastor Rutha na kaemoji ka love. Namwambia babe, what's up? Kwani uko wapi haufiki? Kamwambia I'm missing you. Kamwambia I'm missing you. Kamwambia huyu haja reply thinking ni hiyo wakati tunaongea. Nimetuma location nipate to the Thika Gardens Hotel, utanipata hapo nje. Hurry up. Leo niko na hali ya my wife. Akamwambia na hope pia ulikumbuka kuvaa ile panty nilikwambia uvae, ile boxer nilikwambia uvae ya hiyo fala. Akamwambia kuja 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 kuja. Sio kama. Madam, songa pale, songa pale, songa songa. Songa pale, songa pale. Lazima usonge pale. Songa songa madam, tutakosana eh?
Hapana.
Songa, songa.
Give me my phone.
Songa. Lazima umake sure umebeba ile panty, ile boxer ya bwanako kwa sababu nataka tukipatana usikuwe unaniambia uko na haraka. Kuna mafuta nataka tuweke kwa hiyo boxer, ukienda umpelekee utakuwa unamcontrol kwa nyumba.
No.
Kamwambia baby, send me nudes. Ni picha ya your wife akiwa uchi. Ama ni mimi naona zangu. Guys, kuna picha hapa iko hapa ya mtu ako uchi. Umesema nione nudes zako hapa. Eh? Mpaka ukamwambia officer, uko na bunduki? Kamwambia babe, I have to sort all things possible. Si unajua, si uliona nilikuletea bunduki na akaniuliza, nikamwambia ni ile siku.
Acha, acha.
Akaniuliza kwenye iko, nikamwambia alienda nayo job. And in fact nilisikia akiniambia hata anaweza simamishwa kazi juu ya hiyo bunduki, but I don't care. Huyu jamaa ni fala sana. Anadhani mimi naweza acha mtu wa hali ya nichukue takataka. Kamwambia pia I received birthday gift baby.
Babe, is it no, no.
No, that's why sikuwa nataka mambo ya
Acha simu, acha simu.
I received birthday gift.
Is this you?
Oh my God.
Cheki, ebu ongea. Is this you? Cheki, kuja hapa.
I'm sorry.
No, is this you? Cheki. Huyu ni wewe? Si uniongeleshe tafadhali, you'll make me go mad. Is this you?
Let me go first.
No, is this you?
So you ulikuwa umeplan hivi?
No, is this you? Is this you? Is this you? Si maana senior.
We, bro.
Senior, hizi ni nini sasa?
Where is your gun?
Where's my gun? What? Come on, ebu nini hizi vitu? Where's my gun?
We?
Where's my gun? Where's my gun? Tafadhali niongeleshe, niongeleshe. I'll turn mad. Senior, ebu ongea na hii kitu.
We.
I'll turn mad. Where's my gun?
Kwani huko unajua officer? Kwenye iko.
Panti yangu iko wapi? Umevaa panti yangu unapeleka wapi? Hebu niongeleshe, niongeleshe.
Mpaka anapiga, nichukue officer.
No, niongeleshe.
Hebu ona, anamwambia remember to wear that boxer. Itatusaidia sana to control that guy because hata hiyo bunduki nilipea Al-Shabaab wa Garissa.
Where's my boxer? Iko wapi? Gun yangu iko wapi? Hebu ongea na hii kitu senior.
Nilipea Al-Shabaab wa Garissa na walibai fiti sana.
Senior, hebu ongea na hii kitu.
Today we have to enjoy.
What are these? Hizi ni nini?
Sasa mkubwa, si ni mtu wako bana.
Senior, nitaua hii kitu.
Umevaa boxer yake na umeenda meeting.
Hapana.
Umeenda meeting.
Mimi tunaenda church.
Sasa mnaenda meet hapa, mnaenda church? Mnaenda meet hapa, mnaenda church?
Ona, mpaka amemwambia babe, umechelewa, I have booked room number 8, nipate hapa Thika Gardens Hotel.
So mnaenda room number 8.
No.
Mnaenda church. Senior, I'm getting nervous.
Senior, what's happening? Like huyu anani Aki, hizi ni nini? Hizi ni nini? Like
Madam, ulikuwa unaenda nini? Na umevaa boxer yako.
Like, ulikuwa unaenda wapi?
Oh my God.
Ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda Hebu usimpe hiyo simu.
Hebu vaa hiyo.
Ulikuwa unaenda wapi?
Naenda church.
Unaenda church ama unaenda meet up? Meet up.
No.
Si ndio hii evidence, madam. Hebu ona guys, si muone hapa.
Aki madam, nitakuua. Iko wapi bunduki yangu? No, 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 cheki, iko wapi bunduki yangu? Iko wapi bunduki yangu? Tafadhali ongea, nitakunyonga. Iko wapi bunduki yangu? No, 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 no. Iko wapi bunduki? Iko wapi? Iko wapi?
Pole basi.
Iko wapi? Let me have it. Cheki, hebu nisaidie, nisaidie. Like sina, hizi ni nini? Hizi ni nini sasa?
Pastor Luther. Hey.
Mnaendesha biashara gani na pasta? Like uko huku na uko huko pia. Ama unajaribu nini? Usinyamaze. I want you to speak to me. Can you talk to me? You are making me more nervous, by the way.
Umepanga hizi vitu.
Tulipanga nini?
Si mimi nilikuwa naenda kanisa, nothing else.
Unaenda kanisa? Kukulwa kurumu. Yeah? Senior, nifanyie hii kitu. Madam, nitakuvunja.
Sorry.
Talk to me please. Ah, speak to me.
Okay,
Speak to, yeah, niambie eh. Okay, what? Iko aje? Ongea. Ah. Sina nifanye nini kitu? Where's my gun? Niende gun yangu. Niende kwa nyumba. Iko wapi? Iko wapi? Iko, well, don't make me lay my hand on you, please. Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah, don't make me lay my hand on you. Sawa. I'll kill you. Give me my gun. What is it? No, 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 hakuna mambo ya kusolve privately. Just my gun. No, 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 no. Usinishike. Sitaki kitu kama hiyo. Just give me my gun, please. Nipe gun yangu. Who is this?
Okay, I'm sorry.
You're sorry for what? Sorry for what? Sorry for what? No, no, I just need my gun. No, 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 no. Sitaki mambo zako sana.
Nilipeleka huko.
Ulipeleka wapi?
Huko kwa huyo pastor.
Kwa huyo pastor afanye nini? Yeah? Come on, speak up. Afanyie nini gun yangu? Hadi unahofia nitafutwa kazi juu ya hiyo gun. Si ndio? Aya. Alafu where's my pant? Umevaa sahi?
No.
Imagine nitakuanika hapa. Umevaa pant yangu?
Sijavaa, alikuwa ameniambia No.
I'll unclothe you here. Iko wapi? Acha kunishika. I'll unclothe you.
Alikuwa ameniambia nivae lakini sikuvaa.
Umepeleka wapi? Uko nayo hapa ndani? Hebu nione hizi vitu. Let me see these things. Acha, leta, leta, leta. Let me see. Acha kushika kitu. Iko hapa ndani? Umevaa panti yangu, si ndio? Unampelekea? Shika hizi vitu zako. Where's my gun? Nipe.
Officer.
Yes sir.
Kama amevaa panti yako lazima aingie kwa hii gari aende aitolee na huko. Asipeleke kwenye
Cheki, umevaa panti yangu. Ingia kwa gari uende nitolee. Ama nitaitoa hapa. Unataka nitoe hapa? Unataka nitoe hapa? Nipe. Ingia kwa gari uende nitolee panti yangu. Ingia kwa gari uende nitolee panti yangu. Ingia. Ingia, ingia uende nitolee. Na unaniletea gari yangu saa hii. Ingia, ingia tu. Senior, fungua gari ingie. Fungua gari ingie.
Ofisa, hata wewe ingia.
Songa huko.
Lazima tujue kama amevaa hiyo panti.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No.
No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak